Kuna wakati Harmonize alisema kwamba anataka kusaidia wasanii wa Zanzibar, akasema atarekodi na vitu kama hivyo. Of course alifanya kwa AT na kitu kama hicho, lakini nataka nijue alipoongea, nyinyi mlipokeaje?
Yeah. Kulikuwa kuna matabaka mawili. Tabaka la kwanza lilikuwa linasema sasa Harmonize amekuja anataka kusupport sanaa ya Zanzibar. Lakini tabaka la pili lilikuwa linasema sasa Harmonize kwa nini ameamua kufanya, au kwa sababu ameona kitu fulani, kitu fulani, ameona wenziwe hao wamefanya hivi na hivi. Lakini mimi kiupande wangu nilikuwa katikati, kwa sababu kipindi anafanya hilo tukio, ile siku ambayo amepost, na mimi pia alinitumia DM. Aliniambia bwana let's do together na nini vitu kama hivyo, hii jambo lazima Zanzibar irudi kwenye level yake.
Ramani na nini
Kwa sasa lakini unavyopokea message kama hiyo, na wewe kwa sababu mnataka pia sanaa yetu isogee na wenzetu pia watu push kwenye engo fulani. Kwa sasa sijajua kama yeye mwenyewe alikuwa anaenda kibiashara zaidi kwa sababu ya matukio mengine au anataka kweli kusupport. Lakini sasa kila kadri muda unavyoenda maneno yanatokea, wale wasanii wenyewe waliotajwa pale kwenye ile list pia wengine wanafikiri hawakuenda sasa kwenye hiyo uko studio katika kurekodi wimbo.
Yeah.
Kuna vitu vingi vingi vimetokea kati ya wao.
Aha.
Sasa hatukuona ile, sasa ile kama alitaka kurekodi wimbo pamoja na wao, hatukuona tena wimbo. Kwa sasa mimi kama mimi nilikuwa katikati, nikabaki kukaa kimya, nikasema imekuwaje sasa?
Kimya.
Kama nilikuwa naona labda ningekaa kwenye engo hii, kwa na mimi ningeonekana kabisa, mbona mmefanya hivi, na mimi ningeonekana katika wale. Kwa lakini kikubwa alijaribu kushtua kidogo kwamba Zanzibar kuna sanaa na kuna wasanii. Lakini ukiacha wasanii wa zamani kuna wasanii wengine pia wapo. Alishtua kidogo, akawa watu wakawa over tension. Zile siku tatu watu wakawa tension na Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru pia kwa support hiyo. Yeah.
Baby J vipi, anaendeleaje? Naona amekuwa kifamilia zaidi au?
Baby J yuko kifamilia, lakini kwa sababu bado hatujui vitu, mimi kipande wangu mimi bado sijajua vitu vingine vyake.
Oh.
Lakini ni sister ambaye sasa hivi naona yupo na project yake ya kuuza vyakula pia.
Okay.
Amefungua pale na amejaribu kuweka watu pamoja na anawavuta vijana kwa pamoja. Mambo yanaendelea kiupande wake. Yes, hiyo.
Berry Black?
Berry Black.
Eh.
Berry Black yupo, lakini yupo huku sana, yuko na Slay sana siku hizi.
Ah, okay.
Kuna Slay, nafikiri project nishawahi kusikiza nyimbo zake, nyimbo kama 14 kitu kama hicho alinisikilizisha.
Okay, anarekodi kumbe.
Nyimbo 14 nyingi sana. Na hizo sana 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 sana.
Bado ni mkali kama kawaida.
Na hizo ni chache ambazo mimi kanisikilizisha.
Eh. Ah.
Lakini kuna nyimbo kama 8 hivi nilizisikiliza nikasema sasa Berry huyu ndo ambaye watu wanamsubiri.
Okay.
Lakini kutokana na changamoto nafikiri sasa hivi muziki umebadilika kidogo, unahitaji management, mavideo makali, yani vitu vingi, uwe na timu ya kutosha, uwe na vitu vingi.
Mavideo makali manini, kweli kabisa.
Kwa hiyo nafikiri hapo ndo alipokwama kidogo, lakini wapo wanafanya kazi, nafikiri wanataka kufanya ku release kazi pia.
Kwenye albamu yako ulimshirikisha Slay pia, mwanao ule.
Aslay, yeah. Sana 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 sana, ni mshikaji wangu sana na ana support pia, na alianza kusupport kabla ya kufanya naye kazi.
Ah.
Unajua mimi kabla ya watu kufanya nao mimi mwanzo nilikuwa sifanyi collaboration na wasanii wakubwa. Nilikuwa nafanya ngoma zangu tu mimi mwenyewe, lakini sio kama nilikuwa siwezi kufanya nao. Lakini huwa ninajaribu kutengeneza urafiki mzuri, hata nikija kufanya nao kazi basi urafiki huwe unaendelea na kazi nyingine zinaendelea pia.
Okay. Mr Blue vipi, ulimpataje?
Mr. Blue bwana alikuja, kulikuwa kuna tuzo za Zanzibar Youth Awards za Zanzibar ambazo mimi nilishinda tuzo mbili. Msanii bora, lakini pia kijana bora ambaye hayupo katika muziki. Nilishinda hizo tuzo.
Okay.
Kwa hiyo yeye alikuja, lakini alikuja kimya kimya. Sasa mimi sikumuona katika meza kabisa zile. Kwa hiyo kuna mtu akaniambia, bwana Mr. Blue yupo hapa. Amekuja lakini ni mkaja hapa kavaa maski kajificha, yani kaja kama kushuhudia tu kidogo.
Ah.
Yupo, nikamtafuta tafuta sijamuona. Kwa hiyo ikaenda muda kidogo. Kuna siku nikaja kuonana naye tena, alikuwa amekuja kwa ajili ya show Zanzibar. Sasa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa yupo naye katika gari, ndo alikuwa anaendesha. Akamwambia kuna kijana fulani anaitwa Smile. Huyu kijana ni hatari sana. Mimi nataka nifanye naye kazi, huyu inabidi tufanye kazi. Kwa hiyo hatukupata ile siku ya kwanza, hatukupata siku ya pili. Sio kama aliniita, tulionana tu kwa sababu mimi yule mshikaji ambaye anamuendesha kwa Zanzibar ni mshikaji wangu.
Kwa hiyo tulitokea kuonana.
Mhm.
Baada ya kuonana nika respect brother, vipi, safi safi bwana, mimi nataka tufanye kweli kweli kazi. Yaani jipange tufanye kazi. Unatisha sana. Mimi nilikuja hivi akanipa ile. Kwa nilikuwepo.
Ah, yeye mwenyewe ndo anasema hivyo.
Yes, nilikuja kwenye nini, kwenye tuzo zenu nikaona umeshinda, unatisha sana. Jitahidi. Akana ananipa ushauri kwa sababu ni legend na anajua muziki.
Kabisa.
Akawa ananipa ushauri na mimi ni mtu mzuri sana wa kupokea ushauri na kuchimbua vitu vingi. Kwa hiyo nikawa namchimbua chimbua, ananipa ushauri fanya hivi na hivi. Kwa kana mimi nikamwambia basi inabidi tufanye, nikija da tutafanya. Kwa nikaja, haikuwa ngumu, nikampigia akaniambia basi sawa mdogo wangu inabidi tuje tumalize.
Yeah, okay.
Tukamaliza. Alhamdulillah pia ikawa hivyo.
Nani ambaye yuko kwenye listi yako ya kwamba huyu ni lazima nifanye naye kazi?
Alikiba.
Ali K. Kwa nini?
Alikiba ni role model wangu kwanza, na yeye ndo alosababisha mimi nikasema sasa naanza kuimba.
Aha. Oh, amekuinspire jamaa.
Kwa sababu ame inspire, yes, kwa sababu mwaka 2006, 2007 ndo alitoa albamu yake ya Cinderella.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kipindi kile na mimi sasa nikawa naigizia nyimbo zake. Sasa mimi ndo nikawa sasa kwenye mtaa wetu nyumbani nikawa sasa Alikiba mimi sasa. Nikawa nafuata ile albamu yake yote nzima nikawa nimeishika.
Oh.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi katika wasanii ambao nawaona kabisa kwenye moyo wangu na katika mziki wangu ni Alikiba. Mimi kabla ya kurekodi wimbo, labda nasema wiki ijayo naanza kurekodi nyimbo, lazima wiki hii kwanza nikae nimsikilize kwanza yule brother.
Mm. Oh.
Sasa nikakaa nikamsikiliza yeye, nikamsikiliza na Diamond, nikasikiliza na wasanii wengine. Nikagundua kwamba nikichanganya hivi na huko sababu anaimba hivi, kwa hiyo nitapata kitu changu mimi.
Okay.
Lakini katika mtu ambaye namsikiliza sana, nafikiri hata management yangu inajua.
Wanafahamu hilo.
Anajua kabisa kama huyu kuna Alikiba ni damu damu. Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect na natamani nifanye naye kazi. Nafikiri ni siku nitakayofanya naye kazi ndio siku sasa Tanzania itamjua Smile vizuri.
Mshakutana naye?
Nimeshakutana naye mara tatu.
Mm.
Mara tatu mara nne hivi. Mara ya kwanza miaka mingi kidogo, kipindi na shoot video yangu ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza Kichefuchefu cha Moyo naitwa.
Okay.
Alikuja kwa sababu ya kuniona. Na ilikuwa kipindi kile niko na Jilava.
Mm.
Jilava ndo alikuwa meneja wangu na bosi wangu. Kwa hiyo sasa na yeye pia alikuwa ni msanii wake.
Mhm.
Kwa hiyo alikuja na Queen Darleen kipindi kile, walikuwa na shoot video lakini zamani 2011, 12.
Hiyo ni zamani sana ujue. Aha.
Yeah. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kuniona, kumbe huyu ndo aloimba kipindi kile amesikia hiyo nyimbo ya Kichefuchefu.
Okay.
Walikuwa hawajui nani kaimba. Kwa hiyo huyu aloimba saa ikawa hivyo, tumeonana tu hivi.
Mm.
Mara pili pia nikakutanishwa na jamaa mmoja anaitwa Ali Master ambaye ni rafiki yake pia Alikiba. Kwa hiyo Ali Master ananikubali sana. Bwana akaniambia Alikiba kaja bwana, ni mtu zetu hata kuonana naye.
Mhm. Eh.
Nikamwambia mimi nikionana naye tu nitashukuru kwa sababu itanipa nguvu pia kufanya kazi. Kwa hiyo nikaenda nikakutana naye, akanipa ushauri kidogo, akaniambia basi utafanya hivi na hivi na hivi. Baadaye pia tukatoe ikawa kimya. Lakini baadaye tukawa tunaonana kwenye kazi tofauti tofauti, labda kwenye shows zile za serikali Zanzibar au kuna mambo mengine tunaonana, vipi bro, safi mdogo. Tulionana pia kwenye video ya mara nne nafikiri tulionana, mara mwisho tulionana kwenye video ya Barnaba.
Mm.
Kuna video alifanya, wimbo alifanya naye ambao mimi nilikuwepo pia katika kama kusherehesha fulani.
Okay. Ile harusi.
Kwa nilionana naye ya harusi ya nilikuwa mule. Kwa hiyo baada ya kuona naye sasa ilibidi nimkumbushe tu. Nikamwambia brother, mimi msanii fulani wa Zanzibar hivi ni Smile. Smile.
Oh yeah.
Kwa hiyo naona kabisa katika kila tunavyoendelea kuonana, ingawa ni mara chache, lakini naona kila tunavyoendelea kuna mambo mengine yanaongezeka na kujuana. Nafikiri tukijuana kwanza kazi itakuwa nzuri zaidi.
Mhm. Kabisa, na hiyo strategy yako unayoitumia mimi naipenda kwa sababu naona kwamba collab ikifanywa kupitia ushikaji inakuwaga inapendeza sana na ule urafiki unaendelea.
Yes. Yes. Sana sana.
Unajua kuna watu wanafanya collab mara moja afu unaona kama hawajuani tena.
Unaendelea zaidi. Alafu hawajuani tena, yes.
Yeah, so hiyo strategy yako ni nzuri sana.
Yes.
Smile AC, nimefurahi bwana leo kukaa na wewe hapa. Kuna mengi nilikuwa siyafahamu kuhusiana na wewe, nimeyafahamu leo, au sio?
Yeah.
Naamini pia na wewe kuna mengi ambayo umeyafahamu kupitia Smile na umeelewa kwa nini anapata mashavu kweli kweli. Ila ndio hivyo, katika kupata kuna wengine anaweza kahisi huyu jamaa kama anapendelewa hivi au anafanya, kumbe hawajui watu wanapambana huko nyuma.
Yeah. Mapambano ni makubwa na kiukweli changamoto kubwa, kwa sababu kama unavyoangalia mimi ni bado mdogo sana.
Mm. Yeah.
Lakini changamoto inakuja kubwa kwa sababu bado unakuwa hauna watu wale ambao kwa kudhatiti kweli kweli, una watu wako ambao mpo pamoja, lakini wewe hujafika, watu wako hawajafika, lakini changamoto zinakuja tena, unakuja kugubikwa na vitu vingine.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu, tunajitahidi hivyo hivyo kupush kazi zetu Na tunatarajia, tunasema matarajio yetu ndani ya mwaka huu 2022 basi tutakuwa tuna mambo makubwa sana, na nafikiri mwaka huu ndio tutakuwa na mambo makubwa, kwa sababu miaka iliyopita tulikuwa tunajaribu kujipanga na kujijua sisi tunaweza kufanya vitu gani.
Yeah. Okay.
Yes.
So cha mwisho ungependa kuambia nini mashabiki?
Ya kwanza ni wakaribishe kwenye hiyo nini ya Boomplay, mashindano ambayo yapo Boomplay pamoja na Salamwea, ambayo tutatoa zawadi kwa mshindi ambaye atakaye stream mara nyingi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo atapata zawadi kusafiri kwenda Zanzibar au kurudi kutoka Zanzibar kuja Dar, lakini vitu tofauti tofauti atapewa zawadi. Lakini pili nawakaribisha pia kwenye kustream sasa pamoja albamu yangu ya Marashi ya Karafuu ambayo imetoka, ina nyimbo nyingi kali, nimeshirikiana na wasanii nyimbo 15.
Nyimbo ngapi zipo? Okay.
Yes. Kwa hiyo nawakaribisha sana, lakini pia mwaka huu tuna vitu vingi tutafanya, tutatoa nyimbo nyingine pia zitatoka, lakini matarajio zaidi ni kuongeza projects ambazo tupo nazo. Kama tuna tukio pia kubwa ambalo tunalifanya nafikiri kuanzia mwezi wa pili hapa, ambalo litahusiana, litakuwa linaitwa Smile with Diaspora.
Oh, nice.
Yes, hiyo ni tutashirikiana na Zipa.
Zipa nini?
Zipa ni Zanzibar International Promotion Investment, Zanzibar Investment Promotion, kitu kama hicho.
Ah. Okay.
Ni kampuni ambayo ya kiserikali ambayo ipo ina uwekezaji na vitu vingine.
Mambo ya uwekezaji na nini?
Kwa hiyo sisi tutashirikiana na serikali pamoja na Zipa na watu wengine wote tunawakaribisha, na tulifanya mwaka huu kuanzia mwezi wa pili. Ni project kubwa sana tutaifanya ambayo haijawahi kufanyika. Lakini pia ukiacha hapo, pia tuna mambo mengine makubwa sana tutakuja kuyafanya. Mimi ni msanii mdogo sana na ni msanii ambaye nina mawazo makubwa ambayo nataka kuja kuyafanya na kuonyesha utofauti wa wasanii wengine pamoja na mimi msanii ambaye nimekuja mpya.
Okay.
Kuimba tunaimba. Inawezekana kuna the same same tunaimba, lakini wengine wanaimba vizuri zaidi yangu, lakini kuna vitu vingine kiakili kama kioo cha jamii sasa unakuja kuvifanya vitu vingi vikubwa. Tunawakaribisha Zanzibar, tunawakaribisha kwenye mziki mzuri wa Smile The Genius. Instagram unapatikana Smile The Genius, YouTube Smile The Genius na sehemu nyingine zote Smile The Genius. Asanteni sana, karibuni.
Smile The Genius. Jina lake halisi nani huyu?
Yes. Na jina langu halisi ni Mustafa Yusuf Suleiman. Yes.
Aha, make hilo mara nyingi. Mbona hujamuuliza jina lake bwana?
Jina langu Yusuf Suleiman.
Mustafa Yusuf Suleiman.
Yes.
Okay. AKA Smile the Genius.
Smile the Genius, yeah.
Ni mtu wa kutabasamu.
Kutabasamu sana.
Na hiyo ina maana hiyo pia.
Hiyo na maana hiyo kwa sababu maisha yangu ni kutabasamu. Kwa sababu nisipotabasamu mimi kaka unakuwa kuna vita kubwa sana. Kwa hiyo nikitabasamu basi maisha yanaendelea na kazi nyingine zinaendelea.
Oh yeah. Okay.
Nisipotabasamu inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Naweza nikakaa hata mwezi mzima mimi nisifanye vitu vya msingi. Kwa hiyo tabasamu limekuwa ni maisha yangu sasa.
Okay.
Imebidi sasa niwe hivyo muda wote, ni hata kama kuna mambo ya kama hivyo, changamoto kama hizo inabidi sasa, kwa sababu kuna muda wakati mwingine sasa hata kwenye management yangu kuna changamoto nyingi, watu wamechanganyikiwa.
Lakini unatabasamu tu. Yeah.
Lakini wanakuta mimi natabasamu, mwenye msanii anatabasamu. Kwa hiyo ibidi sasa na wao kidogo wapunguze morali ile ya kuchanganyikiwa sana, ili tutumie akili.
Yeah. Oh, nice.
Yes.
Tabasamu linaambukiza mara nyingi.
Yeah.
Mtu ambaye anatabasamu anakuambukiza na wewe utabasamu pia.
Yes. Na pia jina hilo kujiita kwenye sanaa sasa imekuwa ni kama lengo langu ni kuleta tabasamu kwenye jamii.
Okay.
Kwenye jamii yangu, lakini kwenye familia yangu na watu wangu wote wa karibu.
Okay.
Yaani nilete tabasamu, niwe tabasamu kwao. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu imekuwa inaonekana kidogo kidogo hivyo. Yes, inaleta maana.
Na ina impact.
Yes.
So asante sana kwa kuwa nasi na kuwekea link ya Boomplay kwenda kusikiliza album yake, lakini pia na kuwekea wimbo mpya ambao amemshirikisha Malkia wa Taarabu nchini Tanzania Khadija Kopa, Sikupi. Ni wimbo mzuri sana, utacheka, utafurahi, kuna maneno yanafurahisha sana.
Usiponipa sikupi.
Mduara huu, sio?
Yeah, ni mduara wewe. Yes.
So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Next time, kwa heri.